Aidha, nichukue nafasi hii kuwakaribisha kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe katika wilaya ya Ileje. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye amewakilishwa na dasi wetu kipenzi cha Wanasongwe, mwana michezo timamu. Oye! Ndugu wahudhuriaji wa mchezo huu jogging, niwape hongera wanafunzi mlioanza. Niwaombe walimu wa sekondari na shule za msingi, leo uwe mwanzo wa kila Jumamosi kuendeleza mwendelezo wa back to school. Aidha, niwakaribishe wote mlioshiriki na hasa Wanaileje kwamba wiki ijayo tuwepo katika uwanja huu. Hata kama tutakimbia kilomita 1 itatosha kabisa kujiweka fit. Kwa wazee wenzangu wenye umri kama wa kwangu, mimi nina miaka sasa hivi 62. Ni mazoezi tu yanayofanya nionekane hivi hivi. Siri ya kuondoa kirimba tumbo ni mazoezi. Kuepukana na ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa moyo, tiba yake ni mazoezi. Tafadhali tuwapunguzie madaktari kazi ya kututibu, tuanze na mazoezi.
Nitoe salamu kwa Wanaileje nikiungana na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kuanzia sasa na sisi tuendeleze utamaduni huu. Faida yake nimeiona. Mwili unapokuwa hauna mazoezi na kama utapatwa na tatizo itakuwa shida kidogo kujihami. Binafsi leo mimi nimepata fundisho kubwa sana, na nitoe maelekezo kila mwezi mara moja tuweze kufanya kiserikali, lakini anaruhusiwa hata kila wiki Jumamosi kama mwenyekiti alivyoelekeza tuwe tunafanya mazoezi. Mazoezi ni kwa afya. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, sasa nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni katibu tawala wa mkoa wetu wa Songwe, kipenzi cha mkoa wa Songwe, ambaye yuko fiti katika mazoezi, alituongoza mwanzo mpaka mwisho. Tunajifunza sana kutoka kwake. Karibu sana rasmi.
Mazoezi ya leo yanakwenda kwa jina la Back to School Special Jogging. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya yetu ya Ileje, hii program ya Back to School Special Jogging imeanza muda kidogo na hii ni halmashauri ya tatu katika mkoa wetu wa Songwe. Wote mnafahamu tunazo halmashauri tano. Tulianza na halmashauri ya Mbozi, tumekwenda Tunduma TC Jumamosi iliyopita. Leo hii tuko Ileje. Nimeona vibe la Ileje mmetisha sana. Ileje oye! Watu wana mapafu. Wakifungua turbo waoni. Watu mnakimbia, hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuona uko vizuri. Jogging yetu hii ni mahususi kwa ajili ya kuhamasisha wanafunzi wetu waweze kujiandikisha kwenye elimu ya awali, lakini elimu ya msingi kwa maana ya darasa la kwanza na kidato cha kwanza. Nimeelekezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Waziri Kindamba, niwape salamu na kwamba kwa sababu ya majukumu alionayo ameshindwa kufika hapa leo, lakini niko hapa kumwakilisha. Pokeeni salamu. Jamani, mmepokea salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Mkuu wa Mkoa oye! Waziri Kindamba safi! Katika mkoa wetu wa Songwe tulipokuwa tunaanza hii back to school, uandikishaji ulikuwa chini sana.
Tulikuwa kwenye raundi ya asilimia 54 hivi. Sasa wakati huo tunasikia wenzetu wanakaribia 100%. Tukasema hapana, tuanze utaratibu wa kuhamasisha. Lakini uhamasishaji huu unaenda sambamba na kupeana maelekezo kwenye halmashauri kuendelea na programu mbalimbali za kuhamasisha wanafunzi ili waweze kujiunga na shule ya awali, lakini darasa la kwanza na form 1. Mpaka hivi leo tunavyozungumza, awali tumeandikisha kwa 95%. Piga makofi. Lakini kwa shule za msingi, kwa maana darasa la kwanza, tumefika 104%. Piga makofi. Kidato cha kwanza tumefika 82%. Na kwenye kidato cha kwanza walikuwa wanaongoza Ileje. Juzi hapa ndio amekuja kuwapiku wenzenu Tunduma, lakini mmeupiga mwingi. Hongereni sana Ileje. Muda mrefu sana mlikuwa mnaongoza kwa hii nafasi ya uripoti. Kwa hiyo katika eneo hili mimi nitoe wito tuendelee kuwatoa watoto waje madarasani, waje wasome. Tunafahamu wako wazazi ambao hawataki kuwatoa watoto kwa sababu kipindi hiki cha mvua watu wanalima, watoto hukuwazaa kwa ajili ya kulima. Lakini mtoto umemzaa, ulimzaa, alikuwa wako akiwa tumboni, ulivyomtoa mtoto huyo ni wa jamhuri. Tunamtaka mtoto awe darasani. Kwa hiyo tutapita nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, tumtoe huyo mtoto aende shule. Tunawapongeza wazazi wote ambao wameshawatoa watoto wao wamekwenda shule, na tuendelea kutoa ushirikiano kuhakikisha kwamba watoto hawa wanasoma vizuri. Zamani kwa kuna changamoto ya madarasa, lakini hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alileta shilingi bilioni 2.3 kujenga madarasa ya sekondari 115 katika mkoa wetu wa Songwe. Na madarasa hayo yamejengwa, ni mapya, ni mazuri, yana viti, yana meza ndani yake. Mama Samia oye! Kwa hiyo kwenye ishu ya madarasa hatuna tatizo, kwenye ishu ya vitu hatuna shida, tuna ishu ya watoto kwenda darasani. Sasa tusimwangushe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya, eti sisi tunashindwa kuwapeleka watoto darasani. Tumesema watoto wawe na uniform, wasiwe na uniform, wawe na madaftari, wasiwe na madaftari. Watoto wale tuwakute shule, ili kusudi watoto hawa kama wakiwa na changamoto ya madaftari kule, ndio tuna programu hiyo hapo, kama mtaona hapo, tuna programu nyingine ambayo tunachangia mtu yote anayejisikia kuchangia. Na hivi natoa wito, mwenye kiboksi cha kalamu apeleke kwa Mheshimiwa DC, mwenye madaftari mawili matatu apeleke kwa Mheshimiwa DC, ili tu identify wale watu ambao wamesharipoti darasani halafu wana upungufu wa madaftari, kalamu, penseli, rula, uniform. Sisi kule tumeshaanza program na kila wilaya wameshaanza hiyo program, na leo hii tutagawa madaftari kwa baadhi ya wanafunzi ambao hawana madaftari, ambao hawana kalamu, tutawagawia hapo. Na hii sasa tunaiacha kwa Mheshimiwa DC muendelee nao kuhamasisha jamii, kwa sababu tunafahamu kwenye jamii uwezo unatofautiana, hatuko sawa sawa. Kuna wengine wanaweza, wengine hawawezi. Kwa hiyo ambao hawawezi tutawasaidia, lakini bado wajibu wa mzazi kumpeleka mtoto wake shule na kumnunulia madaftari, kalamu uko pale pale. Elimu bure sio elimu bure, elimu bila malipo, na sio malipo. Yani elimu hii imelipiwa na Mama Samia. Mama Samia ameshalipa. Ndio, sio kama ni elimu bila malipo, sio elimu bure, sio kitu gani, sio bure, hela imeshalipwa na serikali ya ada. Sasa haya mambo mengine mzazi basi aje ajikwamue, achangamke tu, tupeleke tu watoto shule, hamna namna. Lakini swala lingine, pamoja na kuwapeleka watoto shule, tuhakikishe watoto wakiwa shule wanakula, ili sasa tuongeze ufaulu wetu. Sisi tumeamua mkoa wa Songwe kuwa mkoa wa kwanza, hatutaki kuwa wa mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema hatutaki kuwa mkoa wa mwisho. Na mimi kwa moyo wa dhati katika eneo hili la kupandisha ufaulu ninawapongeza sana halmashauri ya wilaya ya Ileje. Hongereni sana. Nilikuwa napitia pitia matokeo hapa, nimeona elimu ya msingi mlikuwa na 56%, mmeongeza, mmepambana, mmeongeza asilimia takriban 9, mmefika 65%. Mwendo ni mwendo. Na wasina naomba sana mwendo huu uendelee, Na sisi tuwapa support yote inayowezekana kuhakikisha kwamba hili jambo la kuongoza kwenye ufaulu katika mkoa wetu linakuwa. Lakini nimeona hata kwenye sekondari mlikuwa na 83.7, mmekuwa na 83.8, mmeongoza 0.1, lakini mwendo ni mwendo, hongereni sana. Hatua ni hatua, hata kama ukipiga kidogo kidogo ni hatua. Tulikuwa tunaona wengine tulikuwa tunakimbia pale, wengine wanapiga hatua kubwa, tukajua wenzao turbo zao ni kubwa, wengine wanapiga ndogo ndogo, tunaenda hivyo kidogo kidogo. Kwa hiyo mwendo ni mwendo, mambo ya kurudi nyuma hatutaki, tunataka tuendelee mbele. Kwa hiyo ninawasihi sana na ninawaomba tutimize wajibu, mwanafunzi atimize wajibu wake, lakini wazazi watimize wajibu wao, mwalimu atimize wajibu wake, lakini sisi sasa wafuatiliaji tutimize wajibu wetu wa ufuatiliaji. Katika eneo hili bado tunao changamoto ya mimba za utotoni, tunao changamoto ya utoro. Ninawaomba sana tufuatilie sana hawa watoto watoke waje wasome. Lakini mimba za utotoni, watoto wa kike mnanisikia? Watoto wa kike mnanitazama? Watoto wa kiume mnaniona? Kwa nini mnawachombeza chombeza watoto wetu? Mna matatizo gani nyinyi? Kwa nini? Kwa nini mnafanya hivyo? Na nyinyi watoto wa kike mkishaambiwa mnaanza kuchekesha chekesha. Mna matatizo gani watoto wa kike? Watoto wa kike mnanisikia? Hem, niangalie usoni. Ukiniangalia usoni najua kama unaye au hauna. Hem, niangalie vizuri. Watu wanaogopa kuniangalia wanaangalia chini. Kumbe nyinyi mnao eh? Tumesema mimba za utotoni marufuku. Sawa ndugu zangu? Wewe unapambana na mtu mwenyewe mwenyewe mwanafunzi, naye anategemea mzazi wake. Atakupa nini rafiki yangu? Eti atakupa nini? Hamna kitu. Unachopewa nyumbani na yeye anapewa hicho hicho. Ili kusudi mjenge maisha yenu. Huko wanaume wapo, mtaolewa tu. Na nyinyi watoto wa kiume huko wako wengi tu, huko wanawake mtawapata tu. Hao wengine hao utaoa, mwisho unampa mimba. Akimaliza ameacha shule, ana mimba yako, utalazimika umuoe, shule hana kazi, maisha yenyewe magumu, utaishije? Si usome tu upambane ili ufikie mahala pakuwa vizuri. Jamani, mmejipanga kusoma vizuri, si ndio? Naona humu tutapata Mheshimiwa Rais humu namuona Mheshimiwa Waziri Mkuu humu, nawaona mawaziri, nawaona wakuu wa mikoa. Mpambane, sawa? Watoto wangu mpambane. Acheni utoro, acheni mambo hayo, hayo mambo ya acheni, ya acheni, yapo. Sawa? Mkikuwa mtayakuta, mtafanya mpaka mchanganyikiwe huko. Sawa ndugu zangu? Acheni. Kwa hiyo tunapinga mimba za utotoni, na wale ambao wanakamatwa hatua zichukue mkondo wake, sheria ichukue mkondo wake ili tutokomeze hivi vitu.